بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tawhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma tauhid al-uluhiyya ikiwa tumefikia al-fasl al-khamis fi bayani mafahim khati'a fi tahdid al-ibada, fi bayani mafahim khati'atin fi tahdid al-ibada, Kubainisha fahamu zilizo na makosa katika kuieleza na kuiwekea mipaka ibada. Al-ibadatu tawqifiyya, hili ni jambo ambalo atakikana kila Muislamu alifahamu. Jambo la kwanza kabisa, al-ibadat tawqifiyya, ibada ni tawqifiyya. Nini maana tawqifiyya? Bimaana أنه لا يشرع شيء منها إلا بدليل من الكتاب والسنة. Haijuzu kufanya chochote katika ibada isipokuwa kwa dalili ya Qur'an na Sunna. Maana al-aslu fi al-ibadati at-tawaqquf hatta ya'ti ad-dalil. Asli katika ibada ni kuwa mtu asifanye ibada kama ile mpaka itakapokuja dalili, mpaka itakapokuja dalili katika Qur'an na Sunna. Ikija dalili, fanya ibada kama hiyo. Maadamu hakuna dalili, ibada kama ile haifai kuifanya. Na hii ni tofauti na qaida al-aslu fil ashya al-hillu wal-ibaha. Asli katika vitu, chakula na vinginevyo, ni mubah, ni halali. Allah sema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Kwa hiyo Allah ametuumbia vyote hivi katika ardhi kwa ajili yetu. Ikija dalili ikisema ni haram, tutasema ni haram. Lakini maadamu hakuna dalili, itabakia katika asli yake kuwa nini? Ni halali. Na hizi kaida mbili nimezitaja kwa sababu nimewahi kuwaona baadhi ya makhurafi wakiitumia hii kaida al-aslu fil ashya al-hill wal-ibaha katika ibada. Na subhanallah, hii inaonyesha fahamu ndogo alionayo mtu. Sisi tuzungumzia al-aslu fil ibada, yazungumzia al-aslu fil ashya. Na iwajua wanayezungumza kuwa hiki anachokizungumza ni talbisi yofanyia watu. Alafu asema hata hili amelibainisha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake, kataja kitabu chake al-aslu fil ashya al-hill wal ibaha, tukatai. Lakini hapa tuzungumzie al-ashya, tuzungumzie ibada. Al-aslu fil ibada at-tawaqquf, ni mtu kusimama katika ibada, haifai kufanya ibada yote mpaka ije dalili. Qala wama lam yushra, na ibada yote ambayo haikuja katika sheria, haikuamrishwa na sheria, fahuwa bid'atun mardudatun, Ni bid'a ambayo atarejeshewa mwenyewe mwenye kufanya ibada kama hiyo. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ay mardudun alayhi amaluhu. Yoyote mwenye kufanya amali ambayo hatukuamrisha, haiko katika amri yetu hii, si katika dini yetu, hatukumuamrisha, fahuwa raddun ay mardudun alayhi amaluhu, atarejeshiwa mwenyewe amali yake kama ile. La yuqbalu minhu, amali kama ile haitakubaliwa kutoka kwake. Bal ya'thamu alayhi li'annahu ma'siyatun wa laysa ta'a, bali atapata dhambi kwa kufanya ibada ambayo hakuamrishwa. Kwa hivyo ni maasiya, sio taa. Kwa yoyote ambaye afanye ibada katika ibada ambazo zimetungwa na watu, hazikuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ibada kama zile yule mtu atarejeshewa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hana haja na ibada kama ile. Na mifano ya mambo kama haya ni mengi, kama vile maulidi, etima na nini. Vitu kama hivi mtu akifanya hakubaliwi, sheria mwanzo haikubali, kwa sababu hakuamrishwa na sheria wala hakufundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake wala mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Kwa hivyo atarejeshewa mwenyewe. Hata ukachinja ng'ombe 10 kwenye maulidi, ibada yako kama ile haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ushahidi wa maneno haya Mtume sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. ثم إن المنهج السليم في أداء العبادات المشروعة هو الاعتدال بين التساهل والتكاسل وبين التشدد والغلو. Kisha ni muhimu ifahamike kuwa mfumo uliosalama katika kutekeleza ibada ambazo zimeamrishwa kisheria ni mtu kuwa kati na kati, asiwe ana tasahul, bimaana akafanya uzembe katika ibada na uvivu, na pia asiwe katika tashaddud wal ghulu, kupita mipaka. Kuna watu wamepita mipaka. Qala ta'ala linabihi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, fastaqim kama umirta waman taba ma'ak wala tatghaw, simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe na wale wanaoelekea kwa Allah pamoja na wewe, wala msikiuke mipaka. Wala tatghaw, maana msipite mipaka, msikiuke mipaka. فهذه الآية الكريمة فيها رسم لخطة المنهج السليم في فعل العبادات. Ukitizama hii aya tukufu imechorwa khutta na plani ile, na mfumo umewekwa ulio salama katika kufanya ibada. Wadhālika bilistiqamati fi fi'liha ala at-tariq al-mu'tadil, kusimama sawa sawa katika kufanya ibada zako katika njia ambayo ni ya kati na kati. Alladhi laysa fihi ifratun wala tafriq, njia ambayo haina kuchupa mipaka wala haina ususuavu na tasahul, hasaba shar', kulingana na sheria ilivyokuamrisha. Kama umirta, kama vile ulivyoamrishwa, usizidishe wala usifanye tasahul. Thumma akkada dhalika biqawlihi wala tatghaw, kisha Allah akatilia mkazo hilo aliposema wala tatghaw, wala msikiuke mipaka. Watughyanu, tughyan maana yake mujawazatul haddi bitashaddudi watanattu'i wa huwa alghuluw, ni kupita mipaka kwa kufanya tashaddud, kufanya mambo magumu, na hii ni ghulu, kupita mipaka. ولما علم صلى الله عليه وسلم بأن ثلاثة من أصحابه تقالوا أعمالهم، Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari kuwa watatu katika masahaba wake waliziona ni chache amali zake alizokuwa akizifanya, haithu qala ahaduhum, pindi mmoja wao aliposema ana asumu wala uftiru, mimi nafunga wala sitoacha hata siku moja, iwe ni Ramadhani iwe ni nje ya Ramadhani, nitafunga siku zote. Maana sunna pia atafunga kila siku, isipokuwa zile siku pengine ni haram kama siku za Eid na nini. Waqala al-akhar, mwingine akasema ana usalli wala arqudu, mimi kila siku usiku nitaswali, sitolala hata siku moja. Yani bimaana usiku mzima nitakuwa nikiswali, mchana nitapumzika, lakini usiku naswali silali. Waqala thalith, watatu akasema ana la atazawaju nisa, mimi sioi kwa sababu nikioa nitashughulishwa. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia lakini asumu wa uftiru, lakini mbona mimi nafunga na siku nyingine sifungi, saumu za sunna. Wa atazawaju nisa, na pia naoa na wake zangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote mwenye kuiwacha sunna yangu kwa kuichukia basi si katika mimi. Hivyo akakanusha ile ghuluu ambao walikuwa wana nia ya kuifanya. Wa hunaka al'an fi'atan min an-nas ala tarafay naqid fi amri al-ibada, na sasa hivi kuna makundi mawili ya watu, hawa wako upande mmoja na hawa wako upande mmoja, pande ambazo zagongana katika jambo la ibada. Alfi'atu alula, kundi la kwanza, qassarat fi mafhumi alibada watasahalat fi adaiha, hao wamefanya upungufu katika ufahamu wa ibada, wakafanya tasahul katika kutekeleza ibada, hatta attalat kathiran min anwa'iha, mpaka wakawacha nyingi katika aina za ibada. Waqasaratha ala a'malin mahdudatin, wakawa wamefunga zile ibada katika amali fulani peke yake. Wa sha'aira qalilatin tuadda fil masjid faqat, shi'ar chache tu zinazotekelezwa katika msikiti peke yake. Wala majala lilibadati fil bait, hivyo hawana sehemu katika ibada nyumbani, wala fil maktabi, wala katika ofisi zao, wala fil matjari, katika biashara zao. Bimaana biashara waweza kufanya za haramu hawajali, miamala ya haramu hawajali wafanya, wala fi shari'i, barabarani wafanya mambo ya haramu hawajali, kama ambaye hakuna ibada pia pale, wala fil muamalat, katika miamala yao, wala fi siyasati, katika siasa kadhalika. Anaweza kumwona mtu katika siasa afanya mambo ambayo hayajuzu kisheria. Wala alhukmi fil munazaat, wala katika kuhukumu baina ya mizozo yanayotoka baina yao, wala ghairi dhalika min shu'uni alhaya, wala mengineo katika mambo ya maisha yao hawaingizi ibada ndani yake, bali ibada wameifunga katika pembe za msikiti peke yake. Naam, lilmasjidi fadlun, misikiti ina fadhila kubwa sana. Wayajibu an tuadda fihi salawatu alkhams, na ni wajib zitekelezwe swala tano msikitini. Walakin alibadata tashmalu kulla hayati almuslimin, lakini atakayefahamike ibada imeenea katika maisha yote ya Muislamu, dakhil almasjidi wa kharijahu, ndani ya msikiti na nje ya msikiti. Isiwe kwa mfano mwanamke akiwa yuwaswali peke yake ndio yajistiri, akitoka katika swala atembea ovyo kabisa, amevaa ovyo kabisa, ameweka kuwa ibada ni wakati wa swala peke yake, alafu huku nje hajui kama au awacha kuwa ni ibada yeye kujistiri kwa mfano. Na hii ni makosa, bali ibada iko ndani ya swala na iko nje ya swala. Kwa hawa ni wale waliofanya tasahul, wamefanya ususuavu wa kupita mipaka. Na hao wapo tu, wako mpaka walinganizi wake. Usifanyie watu dini ngumu bwana. Dini mmeifanya ngumu, hakuna kuimba ndani ya dini, mambo ya bid'a madogo madogo acheni watu wafanye. Ona watu hawa.
Alafu akimwona mtu amefuata sunna, kwa mfano amevaa nisfu saq nguo yake, mambo gani yajuzu kuvaa isbali? Ewe hapa sasa ni tasahuli ya kupita mipaka. Walfi'atu thaniya, na kundi la pili, tashaddadat fi tatbiq al-ibadat ila hadd at-tatarruf فرفعت المستحبات إلى مرتبة الواجبات. Hawa wakatufanya tashaddud katika kutekeleza ibada mpaka wakawa wamechupa mipaka, wakanyanyua yale yanayopendekezwa katika daraja ya wajibu, kuwa ni wajibu kuyatekeleza. Waharamat baadhi almubahat, na baadhi ya mambo ambayo ni mubah wakayaharamisha. وحكمت بالتضليل أو التخطئة على من خالف منهجها، wakatunga mifumo kisha wakawahukumia watu kuwa wamepotea ama wamekosea kwa kukhalifu mifumo yao walioitunga wao, si ya kisheria. Wakati wao wakhalifu mifumo iliyokuja aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mfumo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakawakosoa mpaka wale wanaofuata mfumo sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, manhaju salaf. Wa khata'a mafahimaha, akakosoa ufahamu wa wengine ambao pengine ndio wamefahamu sawa sawa kuliko yeye, bali pengine wamefahamu sawa dini pia akawakosoa. Ni hamjawasikia watu wa bid'a eti wao pia wakosoa ahlus sunna, ama ukawasikia hizbiyun wakiwakosoa wanaofuata manhaju salaf, wakati mifumo yao ndio ina makosa. Na huu mfumo ni maasum, kwa sababu ni mfumo aliyekuja nao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wahi kutoka kwa Allah kuwafikishia masahaba wake. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umuri muhdathatuha, ubora wa mwenendo na uongofu ni ule aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mambo ya shari zaidi ni yale ambayo watu wanaoyazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ufahamu sahihi wa ibada ni mtu kushikamana na vile alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na vile alivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.